Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari. Ndege ya Precision yaanguka ziwani Bukoba. Ndege ya shirika la ndege la Precision imeanguka ziwani mjini Bukoba mkoani Kagera asubuhi ya leo Novemba 6, 2022. Taarifa za awali zinaonyesha ndege hiyo imeanguka ziwani wakati ikijaribu kutua na hatua za uokoaji wa abiria zinaendelea. Kwa mujibu wa mashuhuda, hali ya hewa ilikuwa mbaya huku kukiwa na mvua na ukungu uwanjani hapo. Na mpaka this time tumeweza kupokea taarifa kutoka kwa watu mbalimbali ambao wako eneo la tukio wakituambia kwamba tayari hatua za uokoaji zinafanyika, na kama ambavyo pia unaweza kushuhudia kwenye video yako, unaweza kuona kuna boti hapa ziko pembeni za watu mbalimbali, lakini pia ni process ambayo inafanyika ya kuweza kufunga kamba na kuweza kuitoa ndege hiyo. Mpaka this time pia nimeweza kupokea taarifa kwamba kuna watu zaidi ya 15 ambao walikuwa ndani ya ndege hiyo wameweza kuokolewa na kuna ambao wameweza kupelekwa katika hospitali ya rufaa huko mjini Bukoba. Kwa hiyo ni taarifa ambayo kikweli imeweza kugusa watu mbalimbali. Nimeweza kupita kwenye mitandao ya kijamii, watu mbalimbali wameweza kutoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki ambao walikuwa katika usafiri huo, lakini pia nimeweza kuona Mwijaku akiwa miongoni mwa watu pia ambao wameweza kutoa kama pongezi kwa rubani wa ndege hiyo kwa kitendo cha kuweza kuishushia ndege hiyo basi kwenye maji na sio nchi kavu, kwa sababu inaonekana sehemu ambayo ilikuwa kidogo ina usalama zaidi ni ndege hiyo kuweza kwenda kutua kwenye eneo la maji. Mwijaku kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video fupi ambayo ilikuwa inasambaa mitandaoni ikiweza kuonyesha taarifa ambazo zinatolewa na mmoja ya mzazi ambaye alikuwa anasikika akiongea akisema huyu mama ambaye anasikika alikuwa akiwasubiria watoto wake wametoka ughaibuni Marekani, wamekuja holiday, hadi sasa hatujajua hali zao. Lakini Mwijaku ameweza kuandika maneno akisema, Bukoba tuwe watulivu kwa sasa, binafsi nampongeza rubani kwa ujasiri na weledi wake. Ndege baada ya kumshinda kutua akaipeleka ziwani. Anasema hii ni hatua nzuri ya awali ndani ya ndege inapotokea dharura. Akaendelea kusema pia tuendelee kuwaombea wenzetu waokolewe salama, inshallah Mungu atawatia wepesi. Haya ni maneno ambayo ameweza kuyasema Mwijaku. By the way, watu mbalimbali wameungana naye mkono wakiweza kusema wanaombea pia. Comment ni nyingi na watu mbalimbali wameweza kuonyesha kwamba wameguswa na taarifa hizi, lakini mpaka this time zoezi ambalo linaendelea ni zoezi la uokoaji kufuatia kwa ndege hii ya Precision Air kuweza kudondoka kwenye ziwa Victoria, lakini pia ni umbali mfupi sana kutoka katika uwanja wa ndege wa Bukoba huko Kagera. Kwa hiyo taarifa ambazo zinaendelea mpaka this time ni kwamba wanaendelea kupambania kutoa ndege hiyo pia kwenye maji kwa kutumia kamba. So tunaweza kuwaombea pia wale wote ambao walikuwa katika usafiri huo waweze kuwa salama, lakini pia Mwenyezi Mungu aweze kuwapa tahafifu. Kikweli ni taarifa ambayo imeweza kugusa watu wengi sana. Watu mbalimbali wameweza kuguswa na taarifa hizi. Nini maoni yako? Lakini pia usikae mbali na sisi, hakikisha kwamba una subscribe na kuturn on notification kwa taarifa mbalimbali ambazo zinaweza kutufikia ili uweze kuzipata hapa kupitia Temu TV. I go by the name Stefano Temo there from Tanzania 255. For now sina la ziada. Till next time, bye bye, ciao.